Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episode ya 7, tamthilia inaitwa My Desire. Tumeziona ndinga kali sana zikielekea katika shamba hili, mahali ambapo basi Daoming Si ndiko alikofichwa. Wakati basi tukishuhudia haya mtazamaji, kijana hajui chochote kile, lakini akiwa na wenyeji wake, yani Luni pamoja na Yesa, walikuwa wakimwelekeza kufanya zile shughuli wanazofanya pale shambani. Bodyguard anashuka, anamfungulia bi mkubwa. Huyu ni mama yake na Daoming Si. Tumemwona mama huyu jinsi ambavyo ana jicho la mwewe popote pale ambapo kijana wake yupo. Maana yake ni kwamba huyu mama anaweza kumpata kwa sekunde tu. Sasa wakashangaa wenyeji wale, wanaingia watu shambani pale. Mama akiwa na mabodyguard wake alisikiliza sauti ya mwanaye, mwacheni huyo binti. Basi bi mkubwa akaamua kuongea, kwa nini unawapa watu wasiwasi wewe? Haya, tuondoke pamoja.
他为什么要跟你回去？
Yes, akauliza kwani wewe ni nani? Haraka sana akapelekewa faili fulani.
David 大明，
David Darwin,
你是他？
American Chinese.
哎，你没
He, mama yako ni Mchina ambaye amechanganyia pia na Marekani. We mama muhuni. Sasa unajua Luni mtu sana wa kuropoka ropoka.
谢谢你们对 David 的照顾。
Asanteni sana kwa kumwangalia David.
David，我们走。
Haya David, haya tuondoke.
不要。
Hapana, siondoki. Hivyo najua ni mkorofi sana.
你看看你现在作践自己，
Ni kitu gani hiki ambacho unataka kujifanyia kwenye maisha yako wewe mwenyewe?
受治了。
Tunaondoka, tunakwenda wote mimi na wewe Marekani.
回纽，
Twende ukatibiwe. Niende Marekani, lakini mimi kwani sitokei Taipei?
但是台北人。
等你恢复记忆之后，
Wakati utakapopata kumbukumbu zako zimerudi sawa sawa, ndio utaenda Taipei.
我为什么要听你的安排？
Na ni kwa nini nikusikilize wewe? Akamwambia ni kwa sababu mimi ni mama yako. Sasa huyu binti Yesa anamuita kijana Shin.
没有礼貌，你妈妈，
Ah, kama ni mama yako ungeenda naye tu.
你不是，
Mimi sikujua kama ni mama yako.
那你就必须跟他。
Nilitamani hata kujua yeye ni nani.
我
Basi ni vyema nikakuacha ukaenda naye kwa sababu yeye ni mama yako.
你的
Pengine ukienda naye itakusaidia pia kukumbuka baadhi ya vitu vingine. Kwako ni kitu chenye manufaa zaidi. Yule mama alipenda sana kusikia ile kauli. Binti alionyesha utayari kwamba anataka sasa kijana huyu aungane na familia yake. Huyu binti akamwambia msimkimbize.
全感，你
Ni kweli kwamba sasa hivi hali alionayo inamfanya asijisikie kuwa yuko salama. Kwa hiyo mwacheni, mimi nitaongea naye tu taratibu. Yule mama alielewa, kwa hiyo akamruhusu binti kufanya kile kitu ambacho anaamini kitakuwa ni sawa kabisa kama akikifanya kwa kijana yule. Muone sasa Luni jinsi anavyotetemeka. Haya ni mambo ambayo yeye binafsi hakutegemea kabisa. Hebu niambie vipi ameelekea upande gani? Yule jamaa akamwambia amekatisha upande huu hapa. Yuko katika kile kiwanda bado, lakini sasa unaweza ukaona pressure aliyokuwa nayo, anakimbia juu kule, sijui anataka kufanya kitu gani.
Què tal, estàs acabat això o no?
Hii kitu ikamshangaza sana huyu binti. Basi alisimama huko juu akiwa peke yake, na binti huwa anajua jinsi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo alisogea taratibu mpaka pale ili apate kuongea naye.
快就找到自己啊！恭喜你啊，星，
Akamwambia usijali, utakuwa tu sawa.
是David。
Samahani sana David. Sasa kule mama yake anamuita, kumbe jina la Kimarekani la jamaa ni David.
David，
Akamwambia kwa nini mimi niitwe David? Mbona hilo jina mimi silijui?
他们说该回纽约，我一定要回纽约吗？
Unaona sasa wanataka kunirudisha mimi Marekani. Naenda Marekani kufanya nini?
知道这种感觉很不好，
Ninajua kama kidogo inakukwaza,
你需要我帮你做什么吗？
lakini basi ikiwa kuna kitu chochote ambacho naweza nikafanya ukawa sawa, niambie.
我还是，
Anamwambia unajua ukiwa na mama yako itakusaidia. Anamwambia sasa, lakini kwa nini niende naye? Kijana hataki kwenda naye. Mimi namuona kama stranger tu kwangu.
而且我觉得很不舒服。
Halafu sijisikii tu sawa, yani sijisikii kama napata amani ya kuondoka naye.
他真的有一点，
Lakini mbona mama yako ni mtu mzuri tu?
可是，在母亲身边，
Kwa nini usiamue kuchagua upande wa mama yako? Mimi nafikiri utakuwa salama zaidi.
母亲不会
Labda mama yako ni mtu mzuri, hawezi akakufanyia jambo baya. Unahisi labda atakuua ama atakufanya nini?
找到自己啊。
Atakusaidia uweze kukumbuka kila kitu.
找到自己的时候，记得打电话跟我。
Na utakapo basi rudisha kumbukumbu zako, Na kuandikia namba yangu ya simu hii hapa, utanipigia. Akaandika namba ya simu kwenye karatasi, akampatia ile namba ya simu, akamwambia basi sawa, sasa unaweza ukaenda. Binti huyu tayari ana amani zaidi kwamba kijana ameweza kukutana na mama yake.
你很快。
Kumwambia sikia nikwambie, natumai mimi na wewe tutakuja kukutana tena, hii hapa namba yangu ya simu. Hasa kijana jinsi anavyomwangalia huyu binti, unakuwa unahisi kama kuna kitu kinaweza kikaja kikatokea, yani baina yao wawili. Unaona kabisa moyo wake unakuwa mzito kuondoka na mama yake, na kila anapomtazama binti anakuwa kama ameona kitu cha kipekee cha kitofauti sana. Sasa angalia, kuna mkufu ambao alikuwa ameuvaa, na huu mkufu ulikuwa ni kielelezo kuhusu hekalu moja ambalo lile hekalu ndiko ambako alimchukulia gari Shankai ili aende akamvalishe pete. Sasa amempatia hii, akamwambia mimi sijui ni kushukuru kwa jinsi gani, lakini basi naomba nikupatie hii, labda pengine itaweza kuwa ni kama sehemu ya shukrani zangu. Akamwambia usijali, mimi nimekuelewa. Kijana baada ya kusikia ile kauli alielewa kwamba kweli mtoto wa kike atakuwa ameshamuelewa. Ndipo sasa anageuka mdogo mdogo ili asepe zake. Unaona mambo hayo mtazamaji. Baada ya binti kwenda kuzungumza na kijana, kijana sasa ameamua kufanya vitu kwa hiari. Ameamua kufanya vitu kwa hiari, hapendi tena kukataa ama kufanya vile vitu ambavyo alikuwa anafanya mwanzoni. Ameanza kumsikiliza binti. Basi Luni akamwambia, basi unaweza ukaja kutusalimia wakati wowote, sisi tuko hapa, tuko tayari kukupokea. Basi mama yule alikuwa tayari anamsubiria mwanaye na akaingia kwenye gari ili kusudi wapate kuondoka. Unaona mambo ya mtazamaji, hakika mambo yanakwenda vizuri sana, na kukumbusha ni muhimu sana kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Hakikisha usitazame tu channel yetu bila kufanya chochote mtazamaji. Naamini kwamba wewe ni mtazamaji mzuri, mtazamaji ambaye unapenda kazi zetu, lakini usije kutazama tu kisha unatuacha hivyo hivyo. Kila unapokuja hakikisha basi unabonyeza subscribe, hakikisha unaweka comment yako. Kama wewe ni mgeni, lakini kama hujawahi kusubscribe ndo utasubscribe. Kama umeshawahi kufanya hiyo subscription usirudie tena. Maana yake ukitaka kurudia tena hamnaga kusubscribe mara mbili. Chuma kinaitwa My Desire. Ndio kwanza tupo kwenye episode ya 7 katika season hii ya pili. Sasa angalia.
¿Qué traje deseas?
Kijana sasa anaona analetewa mara suti hii, mara suti hii, anaambiwa utachagua kuvaa hivi. Kila akiangalia hivi anajikuta anachanganyikiwa tu. Mama yake yuko pale. Unajua kwao mambo ni mazuri sana.
在你接受治疗
Mama yake akamwambia baada ya kupata matibabu, mimi na wewe tutaonana tuongee vitu vingine, sawa? Maana yake kuna mambo muhimu nahitaji kuongea na wewe.
以后严禁跟那些下
Kwa sasa hivi usijihusishe na mtu yoyote, hasa watu ambao wanatokea katika maisha ya kinyonge.
定，
Na nitaweka utaratibu mpya, utaratibu ambao utatakiwa kuufuata.
你会 以前
Na tatu, usitoke hapa mpaka utakaporejesha kumbukumbu zako tena.
保镖
Nitahakikisha una bodyguard watakao kulinda.
去没有保
Hupaswi na huruhusiwi kwenda mahali popote.
四纽约的生意，我将
Kingine, huku ndiko ambako biashara yetu ya familia inaendelea.
明天回纽
Utaanza kusimamia biashara ya familia yetu kwa sababu umesha graduate.
岗位。
Baada ya wewe kupona utaanza kazi mara moja.
好的安排。
Kumwambia kwa hiyo ni hivyo tu ndo unataka nifanye?
当然，
Akamwambia ndio.
那我有几个问题想，
Na nina maswali kidogo ambayo nahitaji kukuuliza.
再说吧。
Unaweza ukauliza maswali yako siku nyingine, sio sasa. Mama yake ni mtu ambaye amenyooka sana. Yani ni mgumu sana, ni umzoezoe tu hivi ni ngumu sana. Haya, sasa hivi ndivyo ambavyo basi maisha yao yanafanyikaga. Wanaketi mezani, mmoja anakaa huku mwingine kule. Halafu sasa wanaanza kuwekewa kinywaji, wanakula chakula.
我们
Sasa kijana akaanza kusema, lakini mama, hiki ni chakula ambacho tumekula leo, ni sijui tumekula mara ya 4. Basi mama akamwambia ukihitaji chakula kingine wewe sema tu utaletewa.
吃饭都不聊天呢？
Sasa lakini mimi sipendi sana yani kuambiwa habari za vyakula. Haya basi kama upendi chakula ongea unachotaka kuongea. Haya, wakati wako hapo, wakiwa wako hapo mtazamaji, wakiwa hapo basi mama akaanza kusema, haya niambie kwa nini huli chakula?
到我的中文名字，
Nahitaji kujua jina langu la Kichina.
说过了，
Nimeshakwambia jina lako unaitwa David.
我是台湾人，应该有台。
Lakini huko Taiwan mama, lazima nitakuwa nilipewa jina. Mimi naitwa nani?
为什么？
Kwa nini uniambii?
要就是不，
Ni kwa sababu nimeshakwambia una jina jengine, wewe unaitwa David. Sasa unajua kijana unapomnyima kitu ndo ataanza kutafuta. Mama yeye anachotaka kijana wake ajue kwamba yeye anaitwa David. Hilo ndio jina lake. Mambo ya kusema Daoming Si sijui nini hivyo vitu hataki. Akamwambia sasa mimi ndio kiongozi wako, lakini wewe pia una dada. Akasema je baba? Akaambiwa ndio, una baba pia yuko hapa New York.
业
Akauliza kwa hiyo mimi niligraduate lini? Na nilisomea nini? Nilikuwa nafanya nini huko Spain? Anamuuliza mama yake vitu vingi sana, utafikiria hata alimuaga.
Finish his
Mama akamwambia unauliza vitu vingi kweli yani. Badala ule unaanza kuuliza vitu visivyokuhusu. Haya, basi kutokana na kwamba kijana alikuwa na mambo mengi, akasema sihitaji kitu chochote, nahitaji kwanza kupata majibu. Kwa nini hutaki kunijibu maswali yangu? Sasa hata mama akaanza kushindwa kula. Ana kijana wa kiume lakini ni mkorofi sana. Yaani muda wote waga wanavutana kwa maneno.
不希望你
Unajua mwanangu, unahitaji uwe mtulivu kidogo.
一切，
Ukishakuwa mtulivu angalau mambo mengine yote yatakuwa mazuri tu.
你是知道吗？
Unanisikia mwanangu eh?
亲妈，
Haya, msikilize mama yako, ufate anavyokuambia. Sasa anataka mtoto wake awe msikivu. Lakini kijana ana pressure, anataka kuleta kumbukumbu zake haraka haraka ili aweze kufanya vitu inavyotakiwa. Na uwezi amini bwana, kile chakula akakisusia pale. Haya, wakati huo mama waga hajali, wao kisusa si etwala. Mama aliendelea kupata kinywaji kama kawaida mezani pale. Naona mambo hayo. Anashushia tu na kinywaji namna hiyo. Sasa kwa hiyo kijana ni ukweli kachukuliwa haraka haraka kapelekwa Marekani. Shankai pamoja na wenzio wako Spain kule. Ilipofika majira ya usiku, aliangalia ile karatasi ambayo basi ilikuwa na namba ya simu. Kumbuka sasa mtazamaji, sasa hivi huyu kijana yani ni kama simu ambayo unakuwa umeiformat. Yani hamna kitu kwenye akili yake, hakumbuki chochote. Mtu pekee au mwanamke yoyote pekee ambaye anamkumbuka yeye ni yule Yesa ambaye ndo amemwachia nambari yake ya simu.
处理好了，少爷房里所有以前有关的东西都处理掉了。
Haya, sasa wakati wakizungumza hapo, mama akizungumza na simu, kwanza kijana naye alikuwa ameshika ile simu ambayo anasikia ile simu ambayo iko ni line ya mezani ya kule chini, mama akizungumza na watu wake kwamba wamefuta kumbukumbu zote za zamani ambazo zinamhusu mtoto wake na vitu vilivyokuwa vinahusu maisha yake kule Taiwan.
不知他一律挡下来。
Basi mama akaacha maelezo kwamba ikipigwa simu yoyote ile hakikisheni kwamba hiyo simu haimfikii. Yaani maelekezo haya aliyatoa kwa watu wake hapo ndani. Lakini kijana alisikia kila kitu. Kwa hiyo alianza kuelewa kuna kitu ambacho kimejificha, na aligundua kwamba ni ukweli kwamba tayari mama yake amemwekea walinzi. Mlango umelokiwa kwa nje, kwa hiyo kijana haruhusiwi tena kutoka ndani. Sasa fikiria huyu mtu anaumwa na hali anayoipitia ndiyo hiyo. Halafu tena anapitia yale mambo ya yule mama, mambo ya kufungiwa ndani. Yaani huyo mama pamoja na kwamba kijana wake ni mgonjwa, lakini na hana kumbukumbu kwa sasa, lakini bado anamfungia ndani. Unaweza kuona jinsi ambavyo mama ni mkorofi. Haya mtazamaji, hii ni siku nyingine sasa. Unaweza kuona pamekucha vizuri na mama yuko na mwanaye wako pamoja katika gari. Na mama mara nyingi anakuwaga busy na kazi, hanaga muda hata wa kupiga story. Kwa hiyo kijana anajiongelesha pale, lakini hajibi chochote. Sasa amepatiwa leo passport yake. Haya, unaweza kuona basi kijana alianza kutafakari na sasa kumbuka hata passport yenyewe jina ni David. Na anatamani sana kujua kuhusiana na maisha yake, anatamani kujijua yeye ni nani, anatamani kujua alikotoka, anatamani kupata memory yake imerudi tena. Lakini sasa atawezaje kurudisha memory yake licha ya kwamba basi anataka sana hivyo, lakini sasa mama hamruhusu, hampi uhuru. Kijana analindwa kwelikweli, na mama anataka kijana anyooke akawe kiongozi katika biashara yao. Wakati wakiwa wanasubiria taa za barabarani, kijana akashuka kwenye gari akakimbia. Sasa hiki kitu kinamkwaza sana huyu mama. Basi kijana alijua kwamba hayuko salama.
Alitoka mbio pale akaanza kukimbia. Sasa walinzi wote wale ilibidi waanze kumtimua, wanamtafuta kila kona. Sasa angalia, anafanya ujanja, anarudi, anapita njia nyingine. Sasa je, kama akipotea tena itakuwaje? Haya, sasa hiyo ndio My Desire mtazamaji, tukiwa katika season ya pili. Unaweza kuona mambo ni ya moto kwelikweli. Hapa tunarejea tu kidogo, lakini wakati huo nitakupa tangazo muhimu kutoka studio na kukumbusha ya kwamba tuna sinema moja ambayo basi hii bila shaka nimeitangaza mara kadhaa na sasa nikiitangaza tena si mbaya, ili ikiwa basi na wewe utapenda kuiona unaweza kuwasiliana nami ili uweze kuipata. Inaitwa City Hunter na ni mpya hii ambayo basi imetoka rasmi mwaka huu na unaweza kuipata mtazamaji, ikiwa utaweza kuwasiliana nami. Nitakutumia moja kwa moja kwenye WhatsApp yako. Namba ya simu ambayo unaweza kunipata ipo hapo chini katika sehemu ya screen yako. Sasa tunarudi tena kule Spain ambako basi shughuli zile za shambani zinaendelea. Unaona kama kawaida Luni yuko pamoja na timu yake, wanafanya tu shughuli zao, wako bize, hawajui hili wala lile. Binti naye yuko bize, unaweza kuona ni binti mrembo sana akiwa anachorachora, na picha ambayo alikuwa akiichorachora leo ni picha ambayo alimuona Daoming Si akiwa amesimama mahala fulani, ndipo akapata idea ya ile picha ambayo alikuwa anaichora.
你心情好像看起来不太好哦。
Anamwambia inaonekana leo sikuoni kabisa ukiwa katika mudi nzuri.
你忙你的啦。
Hapana, wewe fanya kazi yako, haina shida, mimi nitafanya kazi yangu.
做我的
Luni alikuwa busy, fanya kazi yake, hajali chochote. Haya, akamwambia sikia nikwambie, umechora picha nzuri sana, inaonekana kabisa Shinga hapo anapendeza
还蛮帅的。
穿西装。
sana. Wewe una kichaa nini?
现在啊，
Una misi eh?
现在
Kivipi? Anageuka namna hii. Huwezi amini bwana, kijana amerudi. Binti ya kuamini. Mbona umerudi?
我不
Anamwambia mimi hata sijui yani.
你不知道，你不是跟
Haujui? Sasa kwa nini wewe ulirudi Marekani au imekuwaje tena? Si uliondoka na mama yako? Akasema hapana.
一个人回纽约，
Mimi siwezi kuishi na yule mtu, nimeamua siendi na yani siishi naye.
那个人
Nahitaji kuishi na mtu ninayemwamini.
怎么了？
Kwambia lakini mama yako ni mtu unayepaswa kumwamini. Sema hapana, kwa nini ananilokia ndani mimi, ananifungia ndani? Anaweka walinzi nisitoke.
知道，
Mimi sijui nia yake ni nini. Kwa hiyo mimi nimeona nirudi tu huku.
应该，
Nataka kukumbuka mimi ni nani, nataka kuelewa zaidi kuhusu mimi ni nani na nini ambacho kimewahi kunipata.
所以我就逃出来了。
Mimi imebidi nimtoroke nikimbie.
我就
Luni akamwambia safi sana mzee.
不过没有关。
Kama huna imani na huyo mtu ni bora iko ulichofanya ni maamuzi mazuri zaidi.
可是
Akamwambia lakini yule si mama yako. Binti anajaribu kumkumbusha, akamwambia lakini yule ni mama yako. Akamwambia sasa ndio, lakini mimi kile anachofanya sioni kama yani ni sahihi. Akamwambia sasa huu ni nini kinachoendelea kwenye maisha yenu? Basi kijana akasema mimi nataka kurudi zangu Taipei. Labda nikirudi huko Taipei nitaweza japo kukumbuka baadhi ya vitu muhimu vinavyonihusu mimi.
阿达阿达的
Unaona, huyu bado kumbe hajakaa sawa huyu.
问题啊，
We Luni, na wewe unaongea nini na nakusikia?
我跟你回去，
Basi usijali, mimi nitarudi na wewe.
你啥？
Wewe Yesha.
有责任。
Wewe si mimi inabidi nimrudishe. Huwezi kujua labda pengine Shing ataweza kukumbuka baadhi ya vitu muhimu kuhusu maisha yake. Kwa hiyo binti alikuwa yuko tayari kurudi na jamaa. Haya, tunarudi kwa Shankai. Kama ambavyo unaweza kuona hapo mtazamaji, Shankai tayari yuko katika hali ya tafrani, na leo basi aliamua kuzitoa zile baluni nje na kuziachia hewani. Yote hii basi ni katika hali ya kukumbuka yale mahusiano ambayo ni kati yake yeye pamoja na mpenzi wake, na imemfanya abaki katika hali ya huzuni sana.
站在
Na basi alikuja huyu ni Mizuo kumbembeleza Shankai, anamwambia Shankai, usiwe namna hiyo, kama vipi njoo ndani. Basi binti anatoka pale akiwa na huzuni sana, anarudi ndani. Unaweza kuona sasa hii timu ya Flower 3 imeanza sasa kumjali sana binti huyu, wanaamini ndio shemeji yao na kwamba haijalishi nini kitakachotokea katikati ya rafiki yao pamoja na bibie, lakini wanaimani kwamba vyovyote itakavyokuwa lazima maisha yaendelee. Anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanafanya mahusiano yao kuwa bora wakiandika zile postcard, lakini sasa binti anajipata yuko peke yake. Memory ile inamfanya akumbuke mbali sana. Unaona basi mtazamaji, mambo yanaendelea yanakuwa mazuri namna hiyo. Sasa tunakuja katika airport ya pale Spain. Unaweza kuona basi kijana anajaribu kujitafuta ili asepe. Anajaribu kujitafuta ili aweze kusepa.
Kashavaa vizuri na nini, na yuko pamoja na yule bibi anaitwa Yesa. Wakati hilo likiendelea, wako hapo wanakata tiketi zao. Kule nje tumemwona binti Shankai, inakuwa kama na yeye pia siku hiyo alikuwa anasafiri. Sasa hatuna uhakika kama anasafiri. Wakaulizwa, vipi, mna mizigo? Sema hapana.
¿Y qué asiento prefiere?
Unahitaji labda siti ya dirishani? Waga wanauliza hivyo vitu airport, mtazamaji.
Tenemos prisa.
Ni vile vile tu kama mnavyoulizwa kwenye basi.
¿Tiene usted el avión?
Una mizigo? Unataka kukaa siti ya darasani? Haya, basi wakati huu jamaa akiwa anaulizwa maswali mengi pale, hakutaka kuulizwa vitu vingi sana.
有
Anasema hebu fanya haraka, na alikuwa pia anaongea Kispanish. Sasa kaongea Kispanish bila kuelewa. Huku nje nako yule Jing akawa anaagana na bibi Shankai. Wale Flower 3 kumbe na wao pia wanataka kusepa. Wakawa wanaagana vizuri pale. Binti akasema basi mimi sitakata tamaa, nitaendelea kumtafuta jamani. Nina uhakika kwamba kila kitu kitakaa poa kabisa.
我走了，学姐。
Haya basi mimi nikuache hapa, tutaonana tena. Kawa wameagana vizuri, binti anaondoka. Ehe, basi ndio hivyo. Binti yuko pale, Lei inaonekana sijui haendi, manake bado amebaki na yule binti pale. Lakini Lei naye angalia shati alilolivata pasi ya pili. Haya basi akamwambia fresh, basi tutaonana Mungu akijali. Wakaagana vizuri pale, kila mtu akasepa zake. Muona mambo hayo mtazamaji. Kwa hiyo basi ni sekunde chache tu wamepishana.
我们到那边 check in 吗？
Semeni akasema ngoja niangalie upande huu kwenye kukata tiketi. Lakini wakati basi Shankai akiwa pale akaona mtu kabisa kama Daoming Si akiwa yuko na binti moja, lakini jinsi alivyovaa hawezi kwa waamini kama ndiye yeye. Yaani ni kama vile anakuwa na washaka kidogo.
大姐啊，你找不到阿四，他不是被伯母带回纽约了吗？所以你是说阿四现在人不在纽约？大阿四现在人，
Sasa simu imeingia ambapo basi mwamba hapa anapigiwa simu kwamba Daoming Si hayuko Marekani.
大姐有什
Kwamba yule mama alidanganya. Semeni ndo amepewa ile taarifa. Kwa hiyo anasikia kumbe Daoming Si hayuko Marekani. Lakini tulisikia kwamba mama yake ameenda naye.
发生什么事？
Au ni kitu gani kinachoendelea?
真的不在纽约，大姐不可能会不知道啊。
Sasa ikiwa basi huyo mama hakuwa naye, kwa nini ametufanya sisi tuamini kwamba alikuwa naye?
我们差点就被阿四他妈唬过去。
Inaonekana kama alijaribu kutuchezea mbinu fulani chafu yule mama.
意思是说，妈只是
Kwa hiyo unasema kwamba kama basi Daoming Si yuko Marekani, sina maana bado atakuwa hapa. Inawezekana alifanya vile kwa sababu ya kumkomoa tu Shankai.
阿四到底在哪里啊？现在
Sasa kama yuko Marekani, mchizi atakuwa yuko sehemu gani? Wakawa sasa wameanza kupata kupaniki tena. Hawajui mchizi mahali aliko.
你不要动，我一定会来找你的，听到没有？
Alikumbuka wakati ambapo binti alikumbuka wakati mshikaji wake alipomwambia ukiwa popote utaniambia mahali huko na mimi nitakuja. Basi binti akasema mimi siwezi kuondoka. Niache nibaki hapa tu, inawezekana kabisa mchizi bado yupo. By the way, unakumbuka kuna wakati walipotezana kidogo tu, ikatokea binti ameanza kumtafuta jamaa na jamaa naye akaanza kumtafuta, wakaanza kutafutana sana. Basi ilitokea tu kijana alimwambia nikikuacha mahali popote usiondoke, mimi nitarudi kukutafuta. Ni kauli ambayo aliwahi kuambiwa na Daoming Si. Lakini hatimaye tunaona ile ndege ndio inasepa hivyo. Ndege nayo imenyooka hiyo. Yaani ukiangalia ile ncha pale mbele unaanza kupata fikra ya vitu vingine kabisa. Basi ndege ndio hiyo imesepa kutoka Spain inaelekea zake wapi? Taiwan. Mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 8 ndani ya season hii ya pili kwa mwendelezo. Basi tuone baada ya kufika huko Taiwan.